Kwingineko, mtazamaji, vurugu zilishuhudiwa katika kijiji cha Kagongo, eneo bunge la Kiambaa, baada ya polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi waliokuwa wakiandamana kulalamikia hali mbaya ya barabara ya takriban kilomita 5 kutoka Kagongo hadi Karura. Wakazi hao waliojitokeza kwa wingi walilalamika kuwa barabara hiyo imeendelea kuwa kero kubwa, haswa wakati wa msimu wa mvua. Walisema kuwa viongozi mbalimbali wamekuwa wakitumia barabara hiyo kufanya kampeni za kisiasa, huku wakiahidi kuiboresha, ahadi ambazo hazijatekelezwa kwa muda mrefu. Sasa wakazi hao wanazitaka mamlaka husika pamoja na viongozi wao kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo ili kurahisisha uchukuzi wa binadamu na bidhaa.
Sasa tunataka tu haki yetu, ndio tunauliza. Mi ni boda wa hapa, haki tumeteseka kusema ukweli. Mr. President penye yako kama anasikia atusaidie kuhusu hii barabara, ndio tunalia tu. Sasa wakati tunajaribu kupata haki yetu, ambapo tunapigwa marungu matia kazi, sasa tunauliza na tujakosa kitu ya mtu. Sasa haki yetu tutapata lini?
Hii barabara tumeahidiwa like, wacha baba yangu, baba yake, kila saa wanaambiwaje, barabara itatengenezwa, barabara itatengenezwa. Sasa leo tumeamua wacha tuulize swali, tujibiwe. Lakini sasa tunakuja kuuliza swali, tunakuja kupigwa na tear gas. Kuna watu wengine nasikia wanapigwa na fimbo na rungu na polisi huko na huko juu.
President alikuja kulaunch hiyo barabara ya Gachie Wangige Road na akasema hata hii barabara na ni just a trench of 5 kilometer. Sasa tukaona tumekuwa tukiahidiwa kila saa na kila mara ati barabara itakuja. Kwanza tukaambiwa hiyo ikiisha ya Gachie wanaenda Gathanga, alafu next this is the third one. Since that time hakuna kitu tumeona. Tunaambiwa Januari tukagojea ikaisha, February ikaisha. Hii tuko March, half of March, hakuna kitu effort tumeona hata kidogo.
It's very bad as you can see. Mtu akikuja hivi na bodaboda lazima ushukie huku chini, huwezi panda huko juu, juu utaanguka. Alafu hii barabara inakuanga na giza sana usiku. Mataa ziliwekangwa huko juu hazikufikanga hii side ya chini. So all we are requesting, tutengenezewe barabara, tuwekewe lami, especially lami.
Zaidi ya wakazi